Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Continue to subscribe, like, comment. Welcome, welcome, welcome. Leo nilikuwa nataka kuongelea kuhusu huyu president wetu Samuel William Ruto. Jamani, watu bado wanakufa Saudi na yeye bado anaongeza watu wengine. Sijui Kenya yetu inaenda wapi, na sio kwa kuwa president wetu aangaliangi TikTok na anajua kuna Wakenya wenye wamekwama huku na hata hawajarudi Kenya, wamekwama kama wamekufa. Na imagine kitu ya kushangaza ni watu wakikufa, Kemboi ndio huo wanachanga. Kuna huyu msichana hapa Mbonze Aisha alikufia Saudi. Sahii makemboi yao ndio wanachangisha hiyo pesa aweze kurudi Kenya. Hakuna hata president hata mmoja huwa anachangisha, hakuna hata mtu wa serikali huwa anachangisha, wakikufa wapelekwe. Na kama amekufa akiwa kwa contract, atakaa sana, anaweza kukaa hata miaka 2 hajawahi rudi Kenya. Lakini akikufa hata akiwa nje ya contract, akikufa kama Kemboi atarudishwa, makemboi wote wataingia, watachanga, watachanga, atarudishwa Kenya hata kawia. Lakini mi nauliza Kenya yetu, president anataka kutukatia kila mtu kipande aondoke nacho akauze ajipange, ama ni nini inaendelea Kenya? Mimi nimejaribu kutafakari haya, ametoa watu 400,000, 400,000, 500,000, hata si 400, ni 500 guys, 500,000 wakuje Saudi, na kuna watu wanateseka kwa contract hawajasaidika, na kuna watu wako nje Kemboi wanatamani kurudi nyumbani hawajarudi, na kuna watu wengi wanateseka. Mi nauliza Kenya yetu inaendelea, inaelekea wapi? Kenya ni nini inaendelea? Sijaribuni muongee na huyu president wetu, na si ati kwa kuwa yeye haingii TikTok, yeye anaingia TikTok, lakini sisi wenye kandama wenye tunaumia pia, sisi tunafaa tuongee, na tukiongea hakuna mtu atatusikiza. Tutasikizwa na nani? Hakuna mtu atatusikiza. Sasa mi swali yangu kwa president ni, na tushare hii video, swali yangu ni hii: wakati yeye anaangiza Wakenya 500 wakuje, na kuna wale wako huku wamekufa kitambo, wengine hata wanatafuta wapendwa wao na wajui walienda wapi, na walipanda ndege wakakuja Saudi. Hawa nao watarudishwa Kenya lini? Na familia zao zitajua watu wako wapi lini? Mi hiyo ndio swali niko nayo, na hii kitu nimekaa nikafikiria, nikaona hapana, kwani sisi tunafanya kazi huku, sisi ndio tunajua ile uchungu uko huku, na sisi ndio tunajua kile tunapitia huku. Kitu ya kwanza utakutana na hii video yangu na uko Kenya unataka kukuja, ujipange. Kazi zile ziko huku, kazi ziko huku mingi kabisa. Alafu tena kitu ingine ndio hao wengine pia walitokea, sijui walitokea wapi, wanasema kuanzia miaka 21 mpaka miaka 35. Hey, kitu ya kwanza wakati unaona watu wanateseka, mtoto wa miaka 21 mpaka 25, si wote wanaweza hizi kazi za Waarabu. Hizi kazi za Waarabu ni ngumu. Hata afadhali mngeweka hiyo kutoka hiyo 25 mpaka mweke hata mama wa miaka 50 anaweza fanya hii kazi. Lakini hii kazi ati mnaweka mtoto wa miaka 21 mpaka 20, mpaka 35. Hey, kazi huku ni ngumu, si mchezo. Sasa hii kitu mi nimeangalia nikata Kenya yetu guys, sijui inaenda wapi, sijui tutaangukia wapi. Mi ningeuliza tu president, angalia mwanzo wale wanateseka huku, angalia wale wanateseka, wale wanapata shida huku. Kitu ya kwanza, kuna wale walikufa huku kitambo. Mi hata nawashukuru sana Makemboi, yaani Makemboi, pahali mlipo mtakutana na hii video yangu, mbarikiwe kabisa. Yaani hata sisi tuko kwa contract tunapiganga mdomo, lakini hatuwezi fikia Kemboi. Imagine mtu amekufa, ametoka kwa contract, hata hajulikani mwezi moja, anakufa na anachangiwa, anakufa na wanamchangia na hata hawamjui vizuri.
Hata sisi wenye tuko kwa contract ile roho iko na makemboi. Mi hata huwa naona wale wenye wanashinda wakisema makemboi ni wabaya, makemboi wako hivi. Mi hata nawaone yangu huruma sana. Hawajui hao makemboi wetu ile kazi wanafanya. Kazi wanafanya huko nje hatuwezi kuifanya kabisa. Na hakuna hata serikali itatoka iseme wache ichangie huyu mtu amekufa arudi Kenya. Hiyo hakuna. Kazi yao ni kuleta. Hasa hii wanakuja watu 500 na si wenyewe tumekwama huko. Saa hii utaona saa hii mshahara itafika 600 wenzangu. Mi nawaambia ukweli. Kama uko mahali uko sawa kidogo, shikilia hapo, ukitoka hapo uende hiyo Kenya yetu hiyo, sijui tutahamia Uganda ama tutaenda Tanzania, ukatafute kibiashara uweke. Lakini saa hii unaona vile anamwaga watu na wanamwagwa mwezi mmoja mwezi miwili, unasikia mtu amekufa. Endelea na kuongezea vifo huku Saudi. Manake hata hiyo miaka mnasema 22 25 ni mtu mwenye hajachapa raha kama mimi, hajatosheka na maisha, bado anahitaji mwanaume, na huku hakuna wanaume. Huku wanaume hakuna, wanaume wako ni wa wenyewe. Ukishikwa na mwanaume wa wenyewe unanyongwa. Kwa hivyo huku wanaume hakuna ukitoka Kenya. Hiyo miaka yenye mmeweka ni miaka kidogo sana, lakini kitu ya kwanza president wetu, hii habari ikufikie. Hebu fikiria mwanzo wale waliokuja huku. Mtu anatamani, anaingia TikTok analia, anatamani kurudi Kenya. Na sio ati kwa kuwa president wetu aingiangi TikTok. Anaingia TikTok vizuri sana, akikutana video kama hiyo anapita. Hawezi kuangalia manake ni video ya kusaidiwa. Ongera sana Makemboi. Subscribe, like, comment. Tena hao Makemboi mnafaa muwaheshimu sana. Wanafanya kazi nzuri sana, wanachangishia watu. Ongera sana Makemboi. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke. Msiai kosa. Na Mungu awaepushane na vitu zote zenye zinaweza kuwa ziko mbele yenu. Manake hii kazi mnafanya, hakuna mtu anafanya, anaweza kufanya Kenya. Hao wenyewe wameshindwa huko na hizo kazi. Wamewaachia nyinyi. Mbarikiwe. Simshinde poa. Mungu awabariki. Subscribe, like, comment, share. Usikose kufinya pale chini ya picha yangu. Nipe likes guys. Comment hapo, sema amen kama umebarikiwa pia. Sema amen hapo comment. Nitafurahi sana. Simbarikiwe.